Wakati anakuja, kaka zake wakamuona wakasema, wow, yule pale Chandoto. Wakawahi kumsalimia wakasema, vipi dogo, unaendeleaje huko super dogo? Akawasalimia, jamani, shikamoni, shikamoni. Wakati wanamsalimia wakaanza kumshambulia, wakamshambulia, wakampiga kabisa, wakamvua nguo, wakalani. Anasema, jamani, nivumilieni jamani, niacheni, mbona mnanifanyia hivyo? Sio vizuri, sio vizuri ndugu zangu, sio vizuri. Akasema, nani ndugu yako, na ndugu yako unajifanya unapendwa sana wewe unajifanya unafanya unalinga sana, acha ujinga, vua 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 haraka, mtoe toe, msachi msachi, ana nini, ana nini? Wakamfanyia dhihaka, wakamnyang'anya vile alivyokuwa navyo, wakamaliza, wakambeba, wakaenda kumtupa, wakamtupa kwenye kisima huko kwenye shimo. Watu wakarudi wakakaa, kusema ya kuishi habari yake natuletea hapa ndoto, oh, nimeota miganda yangu, mganda wangu umesimama, miganda yenu inaniinamia. Natuletea cha ndoto sisi. Kwamba Israel akamshonea kanzu Yusufu, kanzu nzuri, kanzu ya kiwango. Na alipomshonea kanzu, kanzu yake ilikuwa ina leather, ina material tofauti. Kanzu za ndugu zake zilikuwa zinatokana na ngozi za wanyama ambazo zinaweza zikawalinda na hali ya baridi, na kwa wakati mwingine ni mzigo wakati wa jua kali kama hili. Lakini ya Yusufu ilikuwa tofauti, ilikuwa ina rangi nyingi, ilikuwa ina material ambayo yalikuwa yanaweza kumfavor wakati wa baridi na wakati wa jua kali. It was not God's favorite, but God's favored. Yaani ni kwamba Yusufu hakupata tu kibali, hakupendwa tu, hakuwa kipenzi cha Mungu, lakini Yusufu alipata kibali cha Mungu. Usisahau kanzu yako. Nataka nionyeshe kielelezo kifupi kitakachoweza kutupatia picha ya namna ambavyo Yusufu alikuwa ni wa tofauti na hakuisahau kanzu yake. Siku moja ndugu zake walikuwa wanakwenda kuchunga na walikuwa wanatoka, Biblia inatuambia walikuwa wao wanaishi Canaan. Canaan katika eneo moja lilikuwa linaitwa Shekem. Shekem. Wakaenda kuchunga sehemu inaitwa Shekemu. Hawa wa vijana wa Yakobo wanaenda Shekemu, wanatoka Hebron wanakwenda Shekemu kuchunga. Na wanapokwenda kuchunga, hawa vijana 10 wanaongea maneno ya ovyo, na wakafika eneo hili la Shekemu, wakatulia hapo kwa muda, wakakaa kwa muda fulani, wakajifunza hapo, wakachunga kondoo, kisha baadaye wakatoka Shekemu wakaenda Dothan. Dothan, kutoka Shekemu kwenda Dothan ni kama kilomita 20, lakini kutoka nyumbani kwenda Shekemu ni kama kilomita 80. Walitembea kwa kilomita 100 wakafika hapa Dothan. Ndipo ambapo wakakaa, ndipo wakaweka kambi, ndipo ambapo wakakaa kuweza kutulia. Wakati wametulia, tunaona Yusufu akaagizwa na baba yake, nenda kawaangalie ndugu zako, nenda kawaangalie ndugu zako. Yusufu akatembea, anatembea Yusufu wakati anakuja, kaka zake wakamuona wakasema, wow, yule pale Chandoto, Chandoto anakuja, Chandoto, siwasikii, Chandoto, Chandoto, Chandoto anakuja. Wakawahi kumsalimia wakasema, vipi dogo, unaendeleaje huko super dogo? Akawasalimia, jamani, shikamoni, shikamoni. Wakati wanamsalimia wakaanza kumshambulia, wakamshambulia, wakampiga kabisa, wakamvua nguo, wakalani. Anasema, jamani, nivumilieni jamani, niacheni, mbona mnanifanyia hivyo? Sio vizuri, sio vizuri ndugu zangu, sio vizuri. Akasema, nani ndugu yako, na ndugu yako unajifanya unapendwa sana wewe unajifanya unafanya unalinga.
Sana, acha ujinga, fua hapo, fua haraka, mtoe, msachi, ana nini? Ana nini? Wakamfanyia dhihaka, wakamnyang'anya vile alivyokuwa navyo. Sikiliza, walitaka kumuua, lakini hawakutaka kumuua kwa sababu gani? Alikuwa amevaa kanzu. Kanzu ilikuwa ni ya muhimu sana. Kanzu, usipoivaa kanzu, rafiki yangu, nataka nikwambie watakuua. Wakamaliza, wakambeba, wakaenda kumtupa, wakamtupa kwenye kisima huko, kwenye kishimo. Wafanya masiara. Watu wakarudi wakakaa, kusema ya kuishi habari yake. Tuletea hapa ndoto, ndoto, oh, nimeota miganda yangu, mganda wangu umesimama, miganda yenu inaniinamia. Tatuletea ndoto sisi. Mara jua, nyota 11 na mwezi vinaniinamia. Nani akuinamie wewe? Basi ushambwanga hapa. Kwa hiyo hawa vijana walikuwa ni manyankusi. Sikiliza nikwambie, kwa nini walimtambua Yusufu akiwa mbali? Ni kwa sababu alikuwa amevaa kanzu. Sahau yote, lakini usiache kanzu yako. Waishmael wakawa wanakuja. Mungu aliandaa tukio hili la pekee sana, kwamba Waishmaeli huwa wanasafiri mwezi mzima, mwezi mzima Waishmaeli wanasafiri. Kwa hiyo Mungu aliandaa vizuri kabisa kwamba usafiri wa Yusufu uweze kuwepo mapema mapema kabisa. Waishmael wakawa wanakuja na ngamia wao. Wakati wanakuja, hao masela wamekaa, wanapiga stori zao. Mungu aliandaa usafiri wa Yusufu. Wakatembea, wanatembea, Waishmaeli wanakuja eneo lile lile, na ndio kuonyesha ya kwamba namna ambavyo watoto wa Ishmael wanaweza kuokoa watoto wa Isaka. Hii ni Mungu aliyekuwa ameiandaa. Kwa hiyo wakaja hawa Waishmaeli wawindaji maarufu katika mabonde yale ya jangwa la Yerusalemu. Walikuwa wanakuja na ngamia wao, wanakuja vizuri, wanakuja naye, wakafika pale. Basi jamaa wakasema, jamani, si vizuri kumuua huyu ndugu yetu. By the way, unajua kanzu itakuwa issue. Kwa nini tusimuauze? Unaona Waishmaeli wanakuja. Wakasema sawa, it's okay. Yuda akasema ngoja tuudalalie kwanza, watatupa shilingi ngapi? Kwa hiyo lazima watupe hela ya maana. Waliposogea pale, Yuda akasogea, akaenda nao, akamwambia, oya vipi jamani, sasa safari? Akasema salamu bwana, tuna mtu hapa tunaweza tukawauza, tukamuuza kuwa nani, kuwa mtumwa. Akasema hamna shida, toeni basi hela, toeni hela, wewe, twende, twende, twende basi. Yuda akarudi kwa ajili ya kwenda kuchukua hela. Akaenda kuchukua hela. Akasema, hesabu hapo ngapi? Ngapi? Tuna hela 20. Akasema 20 haitoshi, ongeza iwe 30. No. Basi jamaa wakishamuuza wakaenda kule, Ishmaeli akashika, akasema leta hapa, leta hapa. Kwanza amenona huyo, amenona huyo. Wakamfunga kamba, wakamfunga kamba. Wale ndugu zao wakarudi kukaa Waishmaeli, wakamchukua kuondoka na Yusufu. Sikiliza nikwambie rafiki zangu, katika dunia hii ni watoto wazuri, kuna wakati utapitia shida, kuna wakati ndugu zako watakusaliti. Msaliti hawi adui. Msaliti siku zote ni ndugu. Msaliti siku zote ni rafiki yako. Msaliti ni mtu ambaye anakupenda. Msaliti mtu ambaye wewe unampenda na kumjali, ndio baadaye anakusaliti. Wakamsaliti ndugu yao, wakamfunga funga kamba, kisha wakaanza safari ya kwenda nao Misri. Kumbuka alitoka kule kilomita 100 kutoka nyumbani kuja, kwanza kilomita 80 kutoka nyumbani Hebron kwenda Shekemu, na kutoka Shekemu kwenda Dothan kilomita takribani 20, jumla kilomita 100 ametembea kwa mguu kwa ajili ya kutafuta ndugu zake, kwa ajili ya kuwasalimia, lakini wakamuona ni snitch, wakamuona ni msaliti, wakamuuza, wakasema ndoto zimeishia hapo. Sikiliza mtoto mzuri, Wewe pia una ndoto. Ndio maana kuna wimbo unasema I have a dream. Yaani nina ndoto. Lazima ndoto yako uitimize. Ndoto yako ni nini? Wakamwonea huruma hata hawa, wakasema huyu atakufa, ngoja tumpandishe tu hata kwenye nani hapa jamani, angalau apate hata uroda kidogo, atakufa huyu dogo. Lakini hawa jamaa makatili wakampandisha kwenye nani, angalau Yusufu akaonyesha kidogo tabasamu. Wakasema haya, twende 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 twende, piga mwendo. Wakaanza safari, ngamia akaanza kuondoka, wanaelekea wapi? Misri. Kuna wakati utakuwa mbali na nyumbani, kuna wakati utakuwa mbali na shule, kuna wakati utakuwa mbali na wazazi, kuna wakati utakuwa mbali na walimu. Je, we mtoto utamtegemea Mungu? Nauliza, utamtegemea Mungu? Tunapaswa tumtegemee Mungu. Hawa vijana wakafanya kosa moja kubwa kubwa sana la kuchukua kanzu na kuichanganya na damu. Kanzu yako inachanganywa na damu ya mwana kondoo. Haleluya! Naongea kwa sababu hujaelewa hii point kwamba kanzu isingechanganywa na damu, Yusufu asingeokolewa. Lakini kitendo cha kuchanganya kanzu pamoja na damu ya mwana kondoo, haleluya, tunapata ukombozi. Haleluya! Wakajifanya kwamba wamewini, wakachukua kanzu, kisha wakasema sasa tukampelekee baba. Wakaondoka wakaenda na kanzu, wakaondoka wakampelekea baba yao kwamba mnyama mkali amemlalua, mnyama mkali amemuua kijana wako unayempenda, mnyama mkali amemuua. Hawakujua kwamba huo ndio ulikuwa wokovu. Ngoja niwaambie, usiache kanzu yako. Ngoja nirudie tena, usiache kanzu yako. Beba kanzu yako. Bila kanzu yako unaweza ukapoteza nafasi ya uzima wa milele. Beba kanzu yako. Kanzu inawakilisha ya kwamba wewe ni kiongozi wa baadaye. Kanzu inawakilisha ya kwamba wewe ni mtawala wa baadaye. Kanzu inakutabiria ya kwamba wewe utakwenda kufanikiwa. Kanzu inaonyesha ya kwamba wewe ni mtu mkubwa. Na kanzu, ukiivaa kanzu leo, sio kwamba inakutabiria leo. Kanzu yako ni kukuonyesha ya kwamba una maisha ya uongozi ya mbele. Yusufu alivaa ile kanzu ni kwa sababu mbeleni alikuwa anakwenda kuja kuwa kiongozi. Ndio maana nakwambia usiache kanzu yako. Usiache kanzu yako. Haleluya. Kanzu maana yake nini? Kanzu maana yake umeaminiwa kuwa kiongozi. Sisikia amina. Kanzu maana yake nini? Maana yake ukipitia majaribu utakuwa na imani. Kanzu maana yake nini? Maana yake ukipewa mibaraka hutajisifu. Kanzu maana yake nini? Kanzu maana yake umeaminiwa zaidi ya wengine. Haleluya. Biblia inatuambia Yakobo alimpa kanzu kwa maana awe supervisor wa ndugu zake. Wewe mtoto mdogo, wazazi watakupatia kanzu. Kanzu inaonyesha upendeleo, kwamba umependelewa, umekuwa tofauti na wengine. Haleluya. Sikiliza. Kanzu ya Yusufu ilikuwa inaonyesha kwamba ana vitu vya tofauti vilivyo ndani yake. Alafu nimekuja kuangalia kanzu ya Yusufu ilikuwa ina rangi nyingi. Inaonyesha kwamba alikuwa ana karama nyingi ndani yake. Nimefurahi mama, unasema amina. Mama njoo, uliitwa super mama. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo chukue zawadi. Watu wanashindwa, wenyeji wamekuwepo muda mrefu wananizubalia tu. Super mama, chukua hii, chukua hii. Haleluya. Yaani naongea nasema amina, ameona kabisa point. Nasema hivi, kanzu maana yake wewe unakuwa na mafanikio ya mbele.
Kanzu maana yake mwalimu utakuwa profesa. Kanzu maana yake mlezi utakuwa mzazi. Kanzu maana yake mkopaji utakuwa mfadhili. Haleluya! Kanzu ya Yusufu ilikuwa ni utabiri wa maisha ya mbele. Ieleweke kwamba kanzu ni ndoto, ilikuwa inaenda kufulfill ndoto ambayo Yusufu aliiota. Unapaswa uvae kanzu yako, usiogope changamoto. I wish tungekuwa na muda tungejifunza wale vijana watatu, lakini niko hapa kukwambia hata kanzu yako inaonyesha ya kwamba ukipita kwenye changamoto hautaogopa. Haleluya! Kwa sababu kanzu yako imeandika kitabu cha Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika nani? Yeye anitiaye nguvu. Haleluya! Usiogope, vaa kanzu yako. Amina. Wengi wetu tunaruhusu watu wajadili kanzu zetu. Yusufu alitambua ndugu zake wanamchukia. Yusufu alitambua ndugu zake wana kisokolokwinyo. Yusufu alitambua kwamba ndugu zake wanabifu, lakini yeye aliendelea kuvaa kanzu. Haleluya. Baba, paka tumepunga mkono, njoo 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 chukue, njoo chukue, njoo chukue. Nataka watu wanaofanya tofauti. Yes. Yaani paka amesema hiyo ni point. Vaa kanzu yako, utaonekana nimependeza sana. Ndio, amevaa. Bwana Yesu asifiwe. Acha watu wajadili kanzu yako. Haleluya. Yes. Yes. Mimi niwaambie tu nimevaa masuti haya ni kwa sababu hapa kuna wengine kuna Farisayo. Lakini nilikuwa nipaswa nivae kama watoto wangu wadogo. Haleluya. Nimechana nguo nyingi, nilikuwa mama mchungaji ananigombeza kila siku. Angalia umechana tena. Hii suti unachezaje rede na watoto? Kwa hiyo nikaamua kuwa na cadet na jeans. Haleluya. Naongea na unasema jeans unavaaje pastor? Nani alikwambia wewe unavaa kanzu? Kama unapata Yesu. Yesu alikuwa nani? Anatokea Palestina. Mbona hujavaa kanzu? Nilikuwa navaa jeans na nahubiri vizuri. Haleluya. Yusufu hakuogopa kubeba kanzu yake. Nami nakutia moyo leo, vaa kanzu yako. Haleluya. Wengine tunaogopa kuimba vizuri kwa sababu watanichukia, watasema mimi na kiherehere. No, imba. Haleluya. Imba hata kama ni solo, wewe unapiga masolo tu, wewe ndio wa solo. Imba. Haleluya. Solo yako itakuzuia usiumwe ili usimisi kwenye kwaya. Wengine wanaogopa kuvaa kanzu zao. Oh, wataniona na akili sana, kwa hiyo unakosa maswali. Sikiliza, usikose hata swali moja. Haleluya. Ndio, njoo dogo, njoo, njoo. Mpaka anasema ya ya ya. Njoo, njoo, njoo. Huyu hapa. Tunakushukuru sana. Mtashare. Kwa hiyo fanya vizuri, usiogope kwamba watanionaje. Haleluya. Rudi shuleni. Rudi shuleni kasome tena. Wewe mama, kuna mama mmoja niliwahi kusoma naye, ana miaka 80. Anamaliza naye degree. Mama mlindogo, kasome tena kama unaona bado. Haleluya. Mpaka umesimama, njoo, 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 njoo. Njoo. Utajua wenyewe. Sisi tunatoa tu mazawadi. Chukua. Kasome tena. Haleluya. Yeah, unaona utadhani under 18. Yes. Kwa hiyo tusiogope. Haleluya. Kumbuka kaka zake Yusufu hawakumnunulia ile kanzu. Kumbuka jirani yako hapo hajakununulia kanzu. Haleluya. Kumbuka jirani yako hajakupeleka shule. Kumbuka jirani yako hajakutolea damu. Nasema hivi, vaa kanzu yako. Haleluya. Kanzu yako inawachanganya. Kanzu yako inawafanya wanalia. Kanzu yako inawafanya wanainama chini. Kanzu yako inawafanya wanashindwa kukusalimia vizuri.
Vaa kanzu yako. Haleluya. Kanzu inawafanya wanajiuliza, huyu pasta anajionaona sana. Ndio, kwa jina la Yesu najiona kwa sababu nimevaa kanzu yangu. Vaa kanzu yako. Unajua unasema sasa pasta, unajua kielehele. Nampenda Pasta Temba, anavaa kanzu yake. Yuko tu, ati nani anakuja na matukio mbele. Hata kama si nani yupo president nani anatokea mbele. Pastor anafurahi sana kile kisa chako. Tokea, haleluya. Sipoivaa utafanya maadui wavae za kwao. Na mimi nakwambia wewe, kwa nini unaangalia kanzu ya mwenzio? Kwa nini unaangalia kanzu ya mwenzio? Huyu anaimbaje na aanze kwanza na mimi ndio nitafuatisha. No! Vaa kanzu yako. Vaa kanzu yako. Vaa kanzu yako ya akili. Vaa kanzu yako ya uimbaji. Vaa kanzu yako ya kuhubiri. Mimi waliniambia nilipokuwa naacha kutoka kule serikalini naingia uchungaji, walinisema, lakini sikujali, nilivaa kanzu yangu. Kwamba Mungu aliweka sio tu walimu ndani yangu, aliweka uchungaji ndani yangu. Mungu pia anaweza akaweka wa kwako. Haleluya! Unaweza pia kutunga nyimbo, sio kuimba tu. Haleluya! Unaweza pia ukawa na mvuto, sio kupendeza tu. Haleluya! Hapa nitatoa zawadi hapa. Nitawapiga na zawadi nyie. Haleluya! Yes. Naogopa ogopa kusema amen eti huyu atakasirika. Nani akasirike?